Mwongozo wa kujifunza Biblia, Septemba 8 mwaka 2024, siku ya Jumapili. Mada inasema lisilo sahaulika. Soma Marko Mtakatifu sura ya 14 aya kwanza hadi ya 11. Visa gani viwili vimefungamana hapa na vinatofautianaje? Marko 14 aya kwanza inaeleza kwamba zilikuwa zimesalia siku mbili kabla ya Pasaka. Mkutano huu yumkini ulifanyika Jumanne usiku au Jumatano ya juma hilo. Viongozi wa dini wameandaa mpango na wakati. Wanahitaji tu njia ya kulitimiza lengo lao. Itakuja kutoka upande wa kushangaza. Aya hii ni kisa cha tano kinachodakiza katikati ya kisa kingine katika Marko. Tazama somo la tatu. Kisa cha njama dhidi ya Yesu kinahusishwa na kisa cha mwanamke aliyepaka kichwa cha Yesu manukato ya thamani. Wahusika wawili wanaofanana wanafanya matendo yanayotofautiana, wakielezea utofauti wa kushangaza. Mwanamke huyo hapa hajafunuliwa na Marko kuwa ni nani. Zawadi yake ya ajabu kwa Yesu inatofautiana na udanganyifu wa Yuda katika kumsaliti Bwana wake. Hakutajwa jina, anatajwa kama mmoja wa wale 12. Thamani ya zawadi yake imetajwa, bei yake ni ahadi tu ya pesa. Hakuna sababu mahususi inayotolewa kwa nini anafanya hivyo, lakini wageni waliokuwepo katika mlo wa jioni wanashtushwa na kile wanachoona kama ni upotevu mkubwa wa karibu mshahara wa mwaka mmoja kwa kummiminia Yesu manukato hayo. Yesu, hata hivyo, anaingilia kati kumtetea na kusema kwamba kile alichokifanya kitajumuishwa katika kutangazwa kwa Injili ulimwenguni kote kwa ukumbusho wake. Halitasahaulika. Kwa kweli, vitabu vyote vinne vya Injili vinasimulia kisa hiki kwa namna moja au nyingine. Huenda kwa sababu ya maneno ya Yesu ya kukumbuka tendo lake. Usaliti wa Yuda pia hauwezi kusahaulika. Marko anadokeza kwamba nia yake ilikuwa ya tamaa. Injili ya Yohana inaiweka wazi, Yohana Mtakatifu sura ya 12 aya 4 hadi ya 6. Marko anatumia mchezo wa neno jema au mema ili kuonesha kwamba nia mbili tofauti au mtiririko wa visa unaendelea katika visa hivi. Yesu analiita tendo la mwanamke kuwa jema au zuri katika Marko Mtakatifu sura ya 14 na ile aya ya 6. Anasema unaweza daima kuwatendea mema maskini. Marko Mtakatifu 14 aya 7. Na katika Marko 14:9 anaita tendo lake sehemu ya habari njema au Injili. Katika Marko 14 aya 11, Yuda anatafuta wakati wa kufaa wa kumsaliti Yesu. Kile mchezo huu wa maneno unachopendekeza ni kwamba njama ya wanadamu kumwangamiza Masihi kwa hakika itakuwa sehemu ya kisa cha Injili kwa sababu inafanikisha mapenzi ya Mungu katika kumtoa mwanawe kwa ajili ya wokovu wa wanadamu. Warumi 8:28 inatusaidiaje kueleza kile kinachotokea hapa? Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia, ndiyo tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.